Kwamba tabu hiyo aipate yeye. Mimi sina tabu. Mimi kwangu mimi ni kurelax, ni kuenjoy tu. Mambo fine, ndio maana nikuta mimi muda wote kwamba nimenenepa na niko vizuri. Kwa hiyo ajiulize kwamba katika hizi pointi 8 je, sitakuwaje? Ajiulize, mimi sina sababu yote. Mimi naendeleza tu wimbi langu lile lile la ushindi na kuchukua katika haya mashindano ya ligi kuu ya NBC.
Bwana, turudi sasa leo kiwango cha Clementino, Clement MZIZE unakizungumziaje?
Nimekwambia awamu ya pili, wewe aiti Clementino, wewe anaitwa Haaland wa nani? Haaland wa Bongo. Kwa hiyo ukisema Clement unamvunjia heshima. Yule Haaland wa Bongo. Kwa hiyo wewe mwenyewe sio hii. Unakumbuka tulicheza mechi hii na tulicheza kwenye hatua hii ya Azam Federation pale kwa Mkapa akashindilia magoli 4, si ndio? Kwa hiyo inaonyesha, unajua mpaka sasa hivi ana goli ngapi?
Amefikisha goli 6 leo.
Goli 6. Kwa hiyo ujue kwamba mchezaji ni hatari. Mchezaji sio kumchezea. Na ile penalti angefunga alikuwa na goli 7. Alikuwa anachukua tena mpira mara pili.
Ile penalti kwanza ulitazamaje wewe alivyokuwa anaanza kupiga?
Mimi nikajua kabisa hii penalti. Unajua penalti kuna mawili, kuna kukosa na kupata. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba tayari kashafunga magoli mawili. Na mara mchezaji akiwa na morali ya kufunga magoli mawili, penalti inakuwa ngumu. Pressure inakuwa juu kwa sababu kutokana atafuta ule mpira kuweka kwa pani. Kweli kwa pressure juu yake.
Kwa namna ambavyo namtazama akiwa bado ni kijana kabisa, vijana ambao ni chipukizi kwa sasa na tegemeo kwa taifa, kwa sababu timu ya taifa pia itamhitaji. Kwa namna unavyomuona, unahisi yeye inaweza kawa ni urithi sahihi na nini ambacho anaweza kukifanya ili kudumisha kiwango chake?
Mimi niseme kwamba kwanza amsikize mwalimu, amsikivu mwalimu, aongeze tu bidii. Usisikilize maneno ya pembeni na usimsikize mtu aina yote ambaye anasema kwamba hivi, usisikize maneno ya mtaani kusema kijana uko vizuri, hayo achana naye. Kwamba jitume, jitume, jipambanie, kwamba ujue kwamba mpira ndo kila kitu kwangu mimi, mpira ndo nimechagua kwamba mimi leo nimefikisha kwenye hatua hii. Kuna watu kama akina Jerryson Jerry Tegete, kuna akina John Bocco miaka nyuma, kina Mbwana Samatta, na kweli unaona katika uwezo wao. Kwa hiyo mimi nasema ajitume dogo na aoneshe uwezo mkubwa, kwa sababu ndio taifa ambalo tunamtegemea kwa kipindi cha Clement Sanga. Hatuna forward ambaye atakayetokea kama huyu. Na umeona katika mashindano hata ya under 20 dogo ameonyesha uwezo mkubwa na magoli ambayo alifunga. Nakumbuka tulicheza mechi ya Kagera akaifunga akiwa pale under 20 na akaifunga tena akiwa katika ligi kuu kule nani Mwanza. Kwa hiyo aoneshe, aongeze bidii kwamba ajue kwamba huu mimi ndio striker ambaye Tanzania hakuna striker zaidi ya Clement Sanga. Haoneshe bidii, hawaangalie wachezaji wa zamani hao wenzetu, sababu mimi hapa niko kwenye ukweli. Kuna watu kina John Bocco Adebayor, kuna mtu kama kina Jason Tegete, wachezaji takribani wa nyuma. Kwa aoneshe uwezo mkubwa kwamba ajue kwamba mimi ndio taifa ambalo lilobaki, ndio forward ambalo lilobaki mimi pekee Tanzania, hakuna forward zaidi ya mimi. Kwa aongeze tu bidii, amsikize mwalimu, usikivu ausikie na asikize jamii yote.
Bwana, kuna Mohamed Mussa kwa upande wa Simba jana alifunga goli, akashangilia sana, akavua na shati. Unavyomtazama pamoja na Clement MZIZE, unadhani wakifanya kitu gani kwa Tanzania wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa washambuliaji wazawa?
Mimi nimesema kama narudia tena kwamba dogo kweli, mimi kweli ile game niliangalia mechi baina ya Simba na Afrika Lioni, ndio wachezaji ambao tunahitaji sisi huku mbele katika mechi za kimataifa. Kwa kama anavyomzungumzia kama Clement Sanga, na yeye Mudi kwamba aongeze bidii, aongeze nguvu ndani ya kikosi ili na yeye ikiwezekana hawe katika first 11, au hata kama akiwa na mbele ambao atatusaidia katika taifa letu sisi. Umeelewa? Namshukuru sana Mudi, ameonyesha uwezo mkubwa jana. Hakuna mchezaji anayote unategemea kama yule dogo atafunga mguu ambao sio dhamini ya yeye. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, Mwenyezi Mungu awabariki. Niwatakie Mudi na niwatakie Clement Sanga, ndio wachezaji ambao tunahitaji sisi timu ya taifa, kwa sababu mpaka sasa tukiangalia hatuna mafuadi ambaye wenye uwezo kama wale. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni wachezaji wetu sisi wazawa wa Tanzania, tunawahitaji katika vilabu vyetu na tunahitaji katika timu ya taifa wawe juu, wajipambanie, wasisikilize za nje. Sio tu kidogo umeonesha uwezo mzuri basi kidogo akakuita fulani, hey, sijui nani, hey, umekaa pembeni, umejiridhisha kidogo, umefanya hivi, mpira umerudi chini. Jiridhisha, yani onesha nia kwamba mimi ni Mtanzania, kwamba mimi nacheza klabu fulani, mimi nitaitwa timu ya taifa, nionyeshe nia njema na nionyeshe jamii nzima kwamba mashabiki wapenzi wote wa Tanzania kwamba wanipende, sio hapa tu kwamba mimi kwamba nimeishia hapa tu Tanzania. Kesho na kesho nitaita hata kwenda huko nje. Kwa hiyo ndio nia ambayo njia yao falsafa ambayo ya Clement Sanga na Mudi, kwa waoneshe bidii.
Sababu leo wako vilabu tofauti, kesho kesho wakaenda vilabu vingine wakaote kwa pamoja kwa uwezo ambao walionyesha. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki, waoneshe njia nia njema, waonyeshe kwamba sisi tupo Tanzania, kwamba Watanzania wananiangalia, kwamba mimi napoita hata kwenye timu ya taifa nionyeshe uwezo mkubwa. Kwa langu ni hilo, na wasisitiza kwamba Mudi na Clement Sanga waoneshe uwezo mkubwa ili makochi Robertinho na kochi Nabi ili wawezeshe wachezaji wao ili wawe kwenye performance nzuri.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.